Mali, mambo vipi ndugu yangu?
Poa ndugu.
Kama kawaida.
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Hebu tuanzie hapa kwanza. Dakika 90 unafikiri ugumu ulikuwa katika maeneo gani?
Naweza kusema kwamba mimi naipongeza JKT kwa sababu ni timu nzuri na wachezaji wazuri na ina progress kubwa. Ukiangalia tulicheza nao mechi ya kirafiki mbili, na hii leo tumecheza nao, unaona kabisa kwamba kuna utofauti. Wanakuwa siku baada ya siku wanazidi kucheza vizuri. Walitupa wakati mgumu kwa sababu walikuwa wamejitahidi sana kuwa low block na walijitahidi sana kucheza kwa nidhamu kubwa, wakiamini kwamba wakituachia sisi nafasi tunaweza tukawazuru sana sana. Ilikuwa wameziba sana nafasi nyuma ya mabeki, na sisi ikatupa ugumu kuweza kutengeneza nafasi za kukimbia nyuma yao. Na ilikuwa imeleta ugumu kidogo, lakini baadaye kipindi cha pili mwalimu baada ya kubadilisha taktiki akatuambia kuna vitu vya kuweza kuvitumia. Tukaanza kidogo kidogo kutengeneza nafasi, lakini bado ikawa ugumu, na naweza kusema kwamba mwishoni ilikuwa ni individual skills ya mtu kuweza kuamua mchezo. Tunashukuru tumeweza kupata pointi 3. Wakati naenda kwa sababu walimuingiza yule winga kwa ajili ya kuja kucheza mimi man to man. Sasa wakati movement ya kwanza nilifanya nikaona kwamba ameniblock na mikono. Kwa hiyo movement ya pili hivyo hivyo. Nikaona hii movement nikifanya ndani ya box. Kwa sababu ule mpira ulikuwa unakuja na mimi nilikuwa naelekea katika mwelekeo wa ule mpira. Lakini yeye akaona mimi nimeanza kutangulia, baadaye akaweza kunigusa na mimi nikatumia advantage hiyo.
Hii imemalizika. Kilichopo mbele mchezo mwingine tena ugenini dhidi ya Singida. Tuambie kwa niaba ya wachezaji kuelekea katika huo mchezo.
Naweza kusema kwamba sisi tunarudi katika viwanja vya mazoezi kufanya maandalizi ya mchezo unaokuja, kwa sababu naamini mchezo unaokuja tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ana wachezaji wazuri na timu nzuri. Kwa hiyo na imani kwamba mchezo utakuwa mzuri kwa sababu sisi kama wachezaji na sisi kama Simba tunapenda big match. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tunaweza kucheza mchezo mzuri na mchezo mkubwa, lakini sisi malengo yetu ni kupata pointi 3. Kwa hiyo na tunachomwachia mwalimu aweze kutupa maelekezo mengine kuelekea katika mchezo huo ili kuweza kuwafuata ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Asante sana kapteni.
Shukrani.